مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Kiigizo Chema kwa Vijana, tukiwa tunaangazia baadhi ya masahaba ambao kwamba wameishi fatra ya ujana wao, kipindi cha ujana wao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakawa wameacha juhudi kubwa ambazo kwamba wamezitoa ama wamejitolea kupitia juhudi kama hizo ili kuitumikia dini kama hii. Kiigizo chema wa kipindi chetu cha leo ni Sayyidina Abu Umama Al-Bahili. Abu Umama Al-Bahili ni mmoja katika masahaba ambao kwamba wamesilimu na wakatukua bai'a kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tahta shajara, chini ya mti, akisema Mola subhanahu wa ta'ala, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Abu Umama jina lake ni Sudai ibn Ajil Al-Bahili. Sayyidina Abu Umama jina lake ni Sayyidina Sudai ibn Ajlan Al-Bahili. Sahabi kama huyo, baada ya kusilimu kwake na kuishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa umri ama kwa muda mchache sana, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma kuenda kwa watu wake ili kuwafanyia da'wa. Vijana wadogo miaka 20, miaka 22, Mtume anawatoa kwenda kutumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kufanya da'wa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio jukumu langu mimi Hamza na lako wewe unayetazama katika vijana wenzangu. Saidina Abu Umama, Mtume alipomwambia nataka nikutume kwa watu wako kufanya da'wa, akainuka moja kwa moja na himma ya hali ya juu, ataka kwenda kutimiza da'wa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipokwenda kwa watu wake, akawakuta watu wake wako juu ya chakula, wanakula chakula kile cha damu, wanakula damu. Wale watu wake wakawa ni wenye kumwambia karibu ule na sisi. Saidina Abu Umama Al-Bahili akawaambia, inni ji'tu lianhakum an hadha at-ta'am, hakika yangu mimi nimekuja ili niwakataze kula chakula kama hichi. Wa ana rasulu rasulillahi ilaikum, na mimi ni mtume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwenu nyinyi. Ataitukum litu'minu bihi, nimewajilia nyinyi ili mumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wale watu wake wakawa ni wenye kumkadhibisha na kumwambia wewe ni mrongo na kumkataa na kumwambia nenda zako. Saidina Abu Umama wakati huu asema, nilipokuja watu wanakula, nilikuwa na njaa sana, ndo nimekuja kutoka kwenye safari, sikuweza kula chakula cha haramu, na hali ya kwamba mimi nimekuja kuwafanyia dawa watu kama hawa. Asema nikaondoka, nikaja nikaamua nilale. Nilipoanza kulala, nikilala kwenye ndoto nikawa Mtume asema Saidina Abu Umama Al-Bahili, nikiwa nimelala kwenye ndoto nikaona nimejiliwa na kinywaji cha maziwa, nikapewa nikakunywa mpaka nikakata kiu, nikaletewa chakula nikakula nikamaliza mpaka nikashiba. Asema mpaka tumbo langu likawa ni lenye kuvimba na kufura kwa ajili ya kushiba. Na ni kwamba anakula kwenye ndoto, lakini athari ya chakula kama kile kinaonekana kwenye hadhar, ni kwamba ameshiba na tumbo limejaa limefura, inaonekana mtu kama ni mtu ameshiba kupitia chakula alichokula. Saidina Abu Umama asema wale watu wangu wakawa wanahadithiana, wakawa wanaambiana kwamba huyu mtu wetu amekuja, ni mtu mtukufu tunamtambua, amekuja mpaka kwetu, tumeshindwa hata kumpatia chakula, kumkaribisha na chakula, hali ya kwamba tunampatia chakula ambacho kwamba hakitaki yeye, kwake yeye hali Kwa nini sisi tumekuwa ni wajinga kwa kiasi hichi kwamba mgeni amekuja? Kwa sababu kwa Waarabu ni aibu mtu aje nyumbani mgeni asipate kukirimiwa. Wakalaumiana kati yao, wakaamua wainuke wapike chakula kingine kizuri wampelekee Saidina Abu Umama al-Bahili. Wakiwa wanampelekea Saidina Abu Umama, Saidina Abu Umama akamwambia, la hajata li fi ta'amikum wa sharabikum, sina haja na chakula chenu na kinywaji chenu. Fa inna Allaha azza wa jalla at'amani wa saqani, hakika Mola subhanahu wa ta'ala amenilisha mimi na ameninywisha mimi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndo amemlisha mja wake na amemnywisha mja wake. Na hii inatokezea pindi mtu anajitolea kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala. Utambue kwamba chochote unachokitoa na namna yoyote, juhudi yoyote utakayotoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yadhi'u suda, haitopotea, haitoanguka. Mola subhanahu wa ta'ala hamwachi mja wake. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, Mola hapotezi ujira wa yule ambaye kwamba anafanya amali njema. Mtume Saidina Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu wa arda asema, nimewaambia sina haja na chakula chenu wala na kinywaji chenu, hakika Mola subhanahu wa ta'ala amenilisha na ameninywisha. Kisha akawaambia dalili, angalieni hali niliyokuwa ndani yake. Wale wakawa wanamwangalia mtu, tumbo lake tayari limefura, ameshiba, hali yake ni mzuri. Wakawa ni wenye kushangaa. Waliposhangazwa na jambo kama hilo, wakajua kwamba huyu mtu hakuja na jambo la kawaida isipokuwa ni mkweli. Wakawa ni mwenye kumwamini, watu wake wote wakaamini na karama kama hii iliyomtokezea Sayyidina Abu Umama al-Bahili. Karama kama hii haikumtokezea isipokuwa alipofanya juhudi, akatii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka kwenda kuwapatia da'wa watu wake. Jambo la pili ambalo kwamba nitaweza liangazia kuhusu Saidina Abu Umama al-Bahili. Saidina Abu Umama pamoja kwamba ni kijana mdogo, alikuwa apenda sana kupata shahada fi sabilillah. Leo ni nani ambaye kwamba yuko tayari kujitolea apate shahada fi sabilillah, astashhid, awe shahid? Saidina Abu Umama al-Bahili asema tumekuja siku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ameamua watu watoke waende kwenye ghazwa. Tukijiandaa kutoka kwenye ghazwa, nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia vipi masahaba walikuwa wakijitolea na wakipenda kupata daraja ya shahada. Shahada, daraja ya kuwa shahid, si daraja ndogo sana. Faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Anayefariki kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala haitwi kwamba ni mauti. Watu masahaba walikuwa wana hamu ya kufariki, ya kupata fadhila ya shahada. Asema tumekwenda kwa Mtume akiwa anaandaa jeshi, nikamwambia ya Rasulullah, ud'u Allah li bishahada, ewe Mtume wa Mola subhanahu wa ta'ala, niombee Mungu nipate shahada katika vita kama hivi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia, Allahumma sallimhum wa fi riwayatin thabbithum wa ghannimhum. Mtume akasema, ewe Mola wasalimishe, yani wape salama, ewe Mola wathabitishe, wapate thabati, wasitingishike, wasirudi nyuma, ewe Mola wafanye ni wenye kushinda na kurudi na ghanima. Sayyidina Abu Umama al-Bahili asema tukarudi kutoka kwa vita kama vile salama, tukiwa tumerudi na ghanima kutoka na vita kama vile. Asema siku nyingine tena Mtume akaamua tena kufanya kutoa ghazwa, watu kutoka kwenda kupigana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala fi sabilillah. Asema nikaja tena kwa Mtume nikamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li bishahada, ewe Mtume nipatie, niombee Mungu anipatie shahada katika vita kama hivi. Mtume akamwambia tena, Allahumma sallimhum wa thabbithum wa ghannimhum, ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala wasalimishe, wapatie thabat na wapatie ghanima. Ghanima ni zile faida na mali inayopatikana baada ya vita. Asema tukarudi salama tena. Mtume akatoa ghazwa, tukatoka tena ghazwa mara ya tatu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema nikamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekuja mara ya kwanza kukuomba uniombee Mungu shahada, hukuniombea, ukaniambia Allahumma sallimhum. Mara ya pili nikakuomba uniombee Mungu subhanahu wa ta'ala nipe shahada katika vita kama hivi, ukaniambia tena ya Rasulullah, Allahumma sallimhum wa ghannimhum. Mara ya tatu sasa inakuja ya Rasulullah na kuomba umuombe Mola subhanahu wa ta'ala. Angalia vipi israr, how he is insisting to get shahada. Kuna mtu akuna hamu kama hiyo. Mtu mara moja aweza kutaka kutamani kitu, lakini kisha anaogopa, anaona nitakosa dunia. Siku mara ya pili anaona atakosa dunia. Mara ya tatu hawezi tena, mara ya tatu mtu kuomba shahada. Lakini huyu amesahau dunia, ameupatia mgongo dunia, raha, starehe, matamanio ya dunia yote ameacha nyuma, anamuomba Mtume amuombee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala apate shahada.
Asema nikaambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li bishahada, niombee shahada sasa mara ya tatu nakuja. Mtume anamwambia tena, Allahumma sallimhum wa ghannimhum, e Mola wapatie salama, wapatie na thabat na wapatie na ghanima, upatie faida ya vita kama vile ama mali atakayopatikana katika vita kama vile, yani wapate ushindi warudi na mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia dua kama hiyo, asema tuliporudi salama salimina, nikaambia ya Rasulullah, nimekuomba uniombee shahada mara tatu, lakini dua yako ilikuwa ni mimi kupata salama. Sasa nakuomba ya Rasulullah, nipatie usia wa jambo ambalo kwamba murni, niamrishe ya Rasulullah, biamalin akhudhuhu anka, kwa amali ambayo kwamba nitaichukua kutoka kwako ya Rasulullah, kisha fayanfauni Allahu bihi, kisha Mola aninufaishe kupitia amali kama hiyo. Hii ndio hirs, pupa ya vijana katika masahaba. Walikuwa wanamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam awajulishe amali ambayo kwamba ni njema, wakifanya watapata ujra na shahada na thawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hamu yao ilikuwa ni dini yao, sisi hamu yetu imekuwa ni dunia yetu. Hamu yao ilikuwa ni vipi watakuwa karibu na Mola, vipi watakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaniambia, alaika bisawm fa innahu la mathila lahu, na kuhusia ufunge sana, yani na kuhusia kwa saumu, hakika hamna mfano wa saumu. Na sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia Sayyidina Abu Umama al-Bahili kufunga kwa wingi, sio kufunga faradhi tu, bali kufunga na sunna kwa wingi. Anamwambia fa innahu la mathila lah, kwa sababu saumu haina mfano wake. Na sisi ni vijana katika umri wa ujana, tuko na nguvu. Kama hatutapatiliza kufanya amali za khairi kama hizi katika ujana wetu huu, tutatamani, itabaki ni ya laitani, itabaki ni ya laiti ningelifanya. Asema baada ya hapo, mimi, mke wangu, mfanyikazi wangu, wote hatukuwa ni wenye kuacha kufunga katika siku ambazo kwamba ni sunna kufunga. Asema kawaida yao kwa wakawa ni wenye kufunga. Masahaba wasema tukawa tunatambua ikiwa kuna moshi unatoka kutoka nyumba ya Saidina Abu Umama, yani kukiwa kuna moto umewashwa kupika chakula, sisi tutambua kwamba kuna mgeni siku hiyo. Lakini siku za kawaida Saidina Abu Umama hakupiki kitu kwake, anafunga kila siku. Hivi ndivyo vijana katika masahaba walikuwa wanapatiliza amali za khair. Hawa ndio vigizo vyetu ambao kwamba tunataka tuwaige katika maisha yetu ya dunia kama hii, ili tupate kufaulu duniani na kesho akhira. Sayyidina Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu wa arda akawa ni mwenye kulazim kufunga yeye na ahli zake. Asema nikarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia ya Rasulullah, amartani bi amrin arju an yakuna Allahu qad nafa'ani bihi, umeniamrisha jambo ambalo kwamba nataraji kwamba Mola subhanahu wa ta'ala amenufaisha kupitia jambo hilo, na famurni bi amrin akhara, niamrishe amri nyingine, asa Allahu an yanfa'ani bihi, huenda Mola akanufaisha kupitia amali hiyo nyingine pia. Mtume akamwambia i'lam annaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'a Allahu laka biha daraja, tambua na ujue kwamba wewe hautasujudu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala sijda moja isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuinua daraja yako katika amali zako, anakuinua daraja yako katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na anakufutia madhambi yako. Hivi ndivyo hawa masahaba tunataka tuchukue kutoka kwa Sayyidina Abu Umama himma, hirs, pupa katika kufanya amali za khairi, pupa katika kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, pupa katika kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Anapewa amali ya funga, anaitabikisha. Yani sio kwamba nipe wasia kisha alafu unauacha, la, anapewa wasia wa kufunga, anatabikisha mpaka watu wanatambua kwamba nyumba yake ikiwa kumewashwa moto basi kuna mgeni siku kama hiyo. Ina maana kila siku akifunga Sayyidina Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu arda. Mtume alipompatia wasia wa pili, nao ni kusujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala sijda moja, Mola subhanahu wa ta'ala atamuinua daraja, akawa ni mwenye kulazim pia jambo kama hilo, na akawa hawachi kusujudu kwa wingi. Sayyidina Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu wa arda, pamoja na amali zote tumetaja kufunga kwa wingi, tumetaja kusujudu kwa wingi, lakini je, alijimakini kwamba tayari mimi niko peponi, nishaekewa tiki tayari mimi mambo yangu mazuri? La. Saidina Abu Umama al-Bahili akwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Rasulullah, Mola subhanahu wa ta'ala ameteremsha juu yako aya akisema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta shajara, Mola amewalea radhi waumini pindi walipokuwa wanachukua bai'a chini ya mti. Nikamwambia ya Rasulullah, na mimi ni katika hawa ambao kwamba waliokufanyia bai'a chini ya mti, je, mimi pia nitakuwa nimepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala? Mola shateremsha aya Kutoka saba samawat kwamba yuko radhi na kila ambao kwamba ametoa bai'a chini ya mti. Bado ako na wasiwasi, hajajimakini nafsi yake, hakusema mimi nimekuwa chini ya mti itakuwa moja kwa moja nimepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La, ametaka kuconfirm kwa Mola, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia naam, wewe ulikuwa katika watu wa shajara walitoa bai'a chini ya mti, na wewe pia uko na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abu Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu wa arda alikuwa na amali za sadaka kwa wingi, alikuwa akitoa sana. Alikuwa akitoka nje akona chochote yoyote akamfuata kutaka chochote kwake humpatia, hamregeshi patupu. Saidina Abu Umama siku anatoka alikuwa amefunga, mfanyikazi wake akamwambia, ya sayyidi, ewe bwanangu, umetoka sasa na kuna dinari 3 kwenye mfuko wako, na utambue kwamba bado sisi hatuna iftari. Tafadhali toka nenda kaswali, lakini ukirudi rudi nazo ili tupate kununua kitu tuweze kupika. Saidina Abu Umama akamwambia inshallah usijali. Asema akatoka Saidina Abu Umama njiani akienda anakutana na mmoja na anaomba, anatoa dinari ya kwanza anampatia. Asema nikaenda nikaswali, nikirudi akafika nyumbani mlangoni anakuta wa pili anakuja anamuomba, anatoka anatoa anampatia. Asema anakuja watatu anakuja anamuomba, anatoa dinari 3 zote anampatia. Yule akiingia nyumbani mfanyikazi wake anaambia nipatie niende nikanunue chakula, anambia tayari nishazisarifu, tayari nishazitoa. Anamwambia tayari nimekutambulisha kwamba hakuna kitu ndani ya nyumba, ni hizo dinari 3 peke yake. Saidina Abu Umama anamwambia usijali, inshallah Mola ataleta faraja yake. Yule mfanyikazi akawa ni mwenye kutoka kuenda nje kuomba deni, kukopa deni na kununua kitu ili ampikie sayyid wake. Alipotoka akanunua kitu, akachukua amekopa, akaja na chakula nyumbani akapika. Saidina Abu Umama Al-Bahili anakuja tayari iftari iko tayari, anakula. Yule mfanyikazi katika pitapita zake anaona kuna dhahabu na dinari nyingi chini ya mto wa sayyid wake ama boss wake Sayyidina Abu Umama Al-Bahili. Asema sikusema kitu, nikaanza kujihadithia kwenye nafsi yangu, huyu atuaktia kwamba hana kitu, kumbe kuna mapesa chini ya mto hapa ameyaficha, na mimi nakwenda kusumbuka na kopa pesa na kuja nampikia yeye. Asema sikuvumilia, nikamuuliza nikamwambia, ya sayyidi, kuna pesa nyingi Mola Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu nazo, lakini hukutuambia. Sayyidina Abu Umama akamwambia pesa gani hizo? Ambaye anaenda kaangalia chini ya mto wako. Sayyidina Abu Umama akija akiangalia chini ya mto anaona dhahabu nyingi, anaambia wewe ndio umeweka pesa hizi, sio? Yeye anamwambia mimi sijui kama kuna pesa hapa, ni wewe ndio umeweka pesa hizi. Yule na hapa anambia ya sayyidi, wallahi sijaweka pesa yoyote hapa mimi. Sayyidina Abu Umama anafahamu kwamba hii ni riziki kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameletewa. Karama kama hizi zinapatikana pindi mtu anakuwa ni mkweli na Mola Subhanahu wa Ta'ala, pindi anafika daraja ya rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, mijana dume ambao kwamba wamesadikisha yale ambao kwamba wamemwahidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho nikimalizia, nitamalizia na wasia wa Sayyidina Abi Umama Al-Bahili ili tuweze kutambua mu'min hali yake katika dunia hii iko vipi. Asema almu'minu fi dunya baina arba'atin, mu'min katika dunia kama hii yuko baina ya mambo manne. Ya kwanza asema mu'minun yahsuduhu, imma apate mu'min Muislamu mu'min ambaye kwamba anamhusudu yeye. Wa pili asema wa baina munafiqin yubghidhuhu, apate mtu mnafik anamchukia yeye. Watatu wa kafirin yuqatilu, wapata mtu ni kafiri yopigana naye vita. Wanne asema wa shaitanin qad yuwakkalu alayhi au bihi, ama atapatana na shaitani ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemsalitisha juu yake. Yani amaanisha kwamba dunia kama hii usitafute raha ndani yake. Mu'min anaweza kukuhusudu, mnafik anakuchukia, kafiri anakupiga vita, shaitani yuko juu yako, kazi yake ni kukudhuru wewe. Yani Muislamu asitaraji kwamba katika maisha kama hii ataishi raha mustareh, atakachofanya atapata watu wa kumpongeza. La, daiman kuna watu watakaokuhusudu, kuna watu watakaokuchukia, kuna watu watakaokupiga vita, kuna watu kazi yao ni kukupoteza wewe. Lazima ujichunge kama Muislamu. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala amwele radhi Sayyidina Abu Umama Al-Bahili. Sayyidina Abu Umama siku anapita katika msikiti, anaingia kwenye msikiti, anaona mmoja katika watu kwenye msikitini anaswali sunna, anasujudu, analia, anamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umama anakuja anamwambia, anta law kana hadha fi baituka, wewe leo ingelikuwa hili katika nyumba yako, yani ingekuwa hali yako hii ukiwa nyumbani ni hivi.
Yani anamaanisha tufanye ikhlas katika amali zetu, tusiwe ni watu wenye kutaka kuonekana na riya katika amali zetu. Hawa ndio viigizo vyetu, kiigizo chetu katika kufanya da'wa, kiigizo chetu katika kujitolea kupata shahada, kiigizo chetu katika kutoelea radhi nafsi yake na kutojimakini nafsi yake. Huyu ndio Sayyidina Abu Umama al-Bahili. Ulaika alladhina hada Allahu fabihudahu muqtadih. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا؟